أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu watukufu waumini, tunaendelea na kitabu chetu Sifatu Salah, Sifa Salati Nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Maudhui tuliyokuwa nayo ni ile dua, ufafanuzi na sherhe ya msisitizo wa dua ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama katuhimiza kuomba mara tu baada ya kuhitimisha kisomo cha tahiyatu ya mwisho, mara tu baada ya kumsalia Mtume Muhammad sallama. Basi miongoni mwa dua ambazo tumehimizwa kusoma, basi miongoni mwa ni dua ambayo hivi tu sasa tunayo: Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam wa min adhabi al-qabri wa min fitnati al-mahya wal mamati wa min fitnati al-masihi ad-dajjal. Kwa hivyo darasa iliyopita tulimalizia kusherehesha wa min fitnati al-mahya. Allah tuhifadhi, atukinge na mitihani katika uhai tuliokuwa nao. Na tulisema mwanadamu anaweza kutainiwa kwenye dini yake hapa duniani, na mtihani ukawa baina ya mambo mawili, ala shubuhati wa ala shahawati. Na mitihani hii ndio iliyokumbwa waliokuwa kabla yetu sisi, alyahudu wan nasara. An-nasara walifeli katika shahawati na alyahudu walifeli katika shahawati, ama an-nasara walifeli katika shubuhati. Shahawati ni kuijua haki na unajua kabisa haki ni hii, lakini nafsi yako ikawa bado haitaki kuifuata haki, ikaona bora ifuate batili kwa maslahi ambayo yeye mwanadamu wa nafsi anaona. Lakini shahawati, shubuhati ni fitna ambayo mwanadamu anapewa kutokuwa na tamyiz ya kujua haki na batili, na kwa sababu ya uvivu aliokuwa na mwanadamu kutokusoma na kujua haki iko wapi na batili iko wapi. Kwa hiyo hajui, hawezi kupambanua, yeye anaona mashaka tu upande wake. Kwa hiyo tamaki anafanya mambo ambayo sio sahihi, akaiacha haki. Kwa hiyo yote sisi tunaomba ndani ya swala Mungu atuepushie fitna katika upande wa shubuhati kama ilivyokuta manaswara, na atuepushie shubha kwa upande wa shahawati kama ilivyokuta Mayahudi kwa kusema ihdina sirata almustaqima Sirata alladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Naomba dua hiyo kwa Allah tuepushie. Ama leo tuendelea na fitna wa min fitnati almahya wal mamati. Anasema Sheikh katika ukurasa wa kitabu chetu 155, wal mamatu lau fitnatani, na kufa au wakati wa kufa kuona mitihani miwili hapo. Ihdahuma qabla almaut, moja ni kabla ya kufa, wathania baada almauti, na mtihani wa pili ni baada ya kufa. Alfitnatu qabla almauti, fitna au mtihani utakaokuwepo kabla ya kufa. Anna alinsana, ya kwamba binadamu, idha hadharahu ajaluhu, muda wake wa kumalizika duniani utakapohudhuria, saa ya kuondoka itakapomfikia, na akaishi katika ulimwengu wa sakaratul mauti, jaahu shaitan, muda huo binadamu huyu hujiwa na kiumbe mal'un shaitan. Fa awrada alayhi shubuhati, sasa atakuwa akimletea hapo shubuhati, kumfanya atatizike, awe hajui akamate wapi, na yeye hatimaye kumuonesha njia na yeye ni sahihi, na mwanadamu akapotea katika dakika za mwisho kabisa. Hatta rubbama yakhruju min ad-dini inda mauti, hata wakati mwingine mwanadamu anafika wakati anatoka katika dini wakati wa kufa kwake, yani kaenda vizuri, lakini wakati wa kufa kwake mwanadamu huyu anaiacha dini, anakufa nje ya dini ya Uislamu. Wanayadhu billahi min dhalik. Walihadha yanbaghi an tasala Allah daiman husna alkhatima. Kwa hivyo ewe mwanadamu, ewe ndugu yangu wa imani, ewe Muislamu mwenzangu, wewe yakupasa daima daima, siku zote muombe sana Allah akupe mwisho mwema. Hadithi yetu ya Mtume salama ambayo anaihadithia hadithi ndefu sana kiasi ambacho anasema itafika wakati mwanadamu atafanya kheri kiasi ambacho baina yake yeye na pepo ni dhiraa tu, akia dhiraa tu ingepone. Fayamal biamali ahli nnari, hatimaye mwanadamu huyo anafanya matendo ya watu wa motoni, fayadkhuluha, anaingia moto. Fanya dakika za mwisho anafeli dakika za mwisho. Kwa hivyo Sheikh anasema walihadha yanbaghi an tasala Allah daiman husna alkhatima. Kwa hivyo ni vyema mwanadamu wewe mara nyingi au mara zote muombe Allah akupe mwisho mwema. Maulama watuambia hadithi ya Mtume inasema aqrab ma yakunu al-abdu inda rabbihi wa sajid, sehemu ambayo mwanadamu anakuwa karibu sana Mola wake ni pale ambapo anapokuwa amesujudu. Kwa hiyo kwenye sijida hii katika dua ambazo utaziomba isikose dua ya husnul khatima. Allahumma inni as'aluka taubatan nasuhan qabla al-maut, dua miongoni mwa dua hizo, ya Rabbi, naomba nipe taufiki toba ya kweli kabla ya kufa. Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinika, e Allah mwenye sifa ya kupindua nyoyo, naomba moyo wangu uimarishe katika dini yako, uthibitishe katika dini yako. Wa ya musarrifa alqulubi sarrif qalbi ala ta'atika, ewe ambaye unayezigeuza geuza zisarifu nyoyo kutoka hali moja kwenda hali nyingine, ya Rabbi, naomba moyo wangu uelekeze katika kukutii wewe pasi si mwingine yote. Allahumma inni as'aluka husna al-khatima, ya Rabbi, nakuomba unipe mwisho mwema. Dua hizi ni vyema sana wakati wa kuomba, basi ziombe sana, lakini usisahau inda sujudi, usisahau ukiwa katika sida yako, ima sala ya sunna au sala ya fardhi, ikiwa mazingira na kuruhusu, basi usiache Muislamu kuomba dua hiyo.
Rubama yaridhu shaitanu li shakhsin bisura abawaihi, na wakati mwingine huenda shetani huyu akaleta kwa mwanadamu sura ya wazazi wake wawili. Shetani huyu huenda shetani, rubama yuridhu shaitanu lishakhsi bisurati abawaihi, huenda shetani akadhihirisha akaleta kwa huyu binadamu akaleta picha ya wazazi wake wawili, au bisurati abi, au kwa sura babake tu. Wayaqulu lahu, na anasema kwambia bwana ambaye yuko katika mazingira ya kufa, ya bunayya, e mwanangu. Sura ni hiyo, ni shetani kweli, ana uwezo. Kiumbe huyu alivyoumbwa na Allah ana uwezo kuchukua sura ya kiumbe mwingine binadamu. Kwa hiyo anaweza kuja kwa sura ya baba yako akwambia, e mwanangu, inna dina alislami laysa dinan sahiha, hakika dini ya Uislamu si dini sahihi. Wa inna sahiha dinul yahudiya au nasraniya, dini sahihi ni dini ya Kiyahudi na dini ya Kinaswara, hizo ndo dini sahihi. Wa inna sahiha dinul yahudiya au nasraniya, na sahihi hasa au dini sahihi hasa ni dini ya Kiyahudi au dini ya Kinaswara. Anakuja na maneno haya na kulingania kwa sura ya baba yako wewe ambaye uko katika sakaratul maut. Fakun yahudiyan au nasrania, kwa hivyo kuwa Myahudi au kuwa Mnaswara. Waumini, haya tunayoambizana ni mambo ambayo si ya kubuni, ni uhalisia katika dini tukufu ya Uislamu. Saa ya kuondoka duniani kuna fitna nyingi sana, na ndio maana tumehusiwa sana ndani ya Qur'ani mara zote, mwisho mwema utamthibitikia yule ambaye kabla ya kufa alikuwaje katika maisha haya duniani, namna alivyojituma, alivyoabudu, alivyotekeleza, alivyonyenyekea, alivyolia, alivyoomba sana kwa Mola wake. Basi na Allah tabaraka wa taala kwa jitihada yake hiyo Allah atampa mwisho mwema. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya. Allah anasema atawathibitisha walioamini kauli thabiti hapa hapa duniani. Unakufa unaipata kauli thabiti. Wayudhillu Allahu dhalimina, lakini ataipoteza kabisa kwa wale wote madhalimu. Wayudhillu Allahu dhalimina, ai inasema wayudhillu Allahu dhalimina, ataipoteza, ataiondosha kwa madhalimu. Hakusema yudhillu Allahu alkafirin, amesema dhalimina. Kwa mimi na wewe yawezekana tukaingia katika kundi hili, Mungu atunusuru. Tumekataa, tumejua haki, tukaipuuza, tukaiacha. Dhalimu nani? Adhalimu huwa alladhi arafa alhaqa wa khalafa. Dhalimu ni yule ambaye amejua haki lakini hakuifanya kazi haki ile, akawa kinyume na ile haki, kaidhulumu nafsi yake. Kwa hiyo ataipoteza kabisa katika mazingira hayo kwa mtu dhalimu. Kafiri ni dhalimu kwa sababu amekataa haki, kafanya kitu ambacho si sahihi, na wewe unasema umekubali haki ya kuitekeleza, ni dhalimu. Almuhimu, dhalimu ni mtu aliyejua haki asifanyie kazi haki ile. Fakun yahudiyan au nasrania, kuwa myahudi au mnaswara. Wal insanu fi tilka alhali, na mwanadamu katika mazingira kama hayo, wakad hadarahu almautu, na yeye tayari ameshahudhuriwa na mauti. Laisa hu tamyizul kamil, muda huo yeye amekosa upambanuzi kamili. Lidhalika, kwa ajili hiyo, tulibna nahnu, sisi tumetakiwa Islamu tusogee saa ihtidhari kwa mwenzetu, wanudhakirahu, tumkumbushe yule, tumlakinie yule bwana akiwa huku anavutwa na kusumbuliwa na kuvutwa kwenye shari, wewe unasogea karibu na kumpa maneno haya matukufu ya la ilaha illallah, yatamnyima nguvu shetani na yatampa nguvu yule bwana kuweza kutamka iwapo anaye sababu ya kufanya hivyo. Waqad hadarahu almaut laysa indahu tamyizul kamil, hana upambanuzi kamili kutokana na hali aliyokuwa nayo. Fayaftinu, akafitinika mwanadamu huyo. Thumma yakunu, kisha anakuwa ima yahudiyan, au atakuwa ni Myahudi au nasarania, au anakuwa ni Mnaswara. Waliyadhu billahi, na Allah tukinge na mtihani huo. Wa hadhi fitnatun adhima, na huu ni mtihani mkubwa sana.
Maadamat ruhu lam takhruju, madhali tu roho bado haijatoka. Fal amru khatirun jiddan jidda, jambo hali ni mbaya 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 sana. Fal amru khatirun jidda, uhalisia kweli mazingira hayo ni hatari hatari sana. Hadhihi fitnatul mauti, hii ndio fitna ya mauti, alati takunu kabla almauti, ambayo inakuwa kabla ya kufa. Alfitnatu allati takunu baada almauti, fitna ambayo inakuwa baada ya kufa. Hiya na ni hii, anna alinsana, kwamba mwanadamu yuftatanu fi qabrihi, yuftanu fi qabri, atatiwa mtihani akiwa ndani ya kaburi lake. Fayatihi malakani, atajiwa na malaika wawili. Fayasalanihi, watakuwa wakimuuliza akiwa ndani ya kaburi lake, man rabbuk, nani mola wako wewe kijana, ewe kiumbe. Wa ma dinuka, dini yako ni ipi? Man nabiyuka, ni yupi mtume wako? Man rabbuk, ma dinuk, man nabiyuka, nani mola wako, ni ipi dini yako, ni yupi nabii wako? Haya ni masuala ambayo mwanadamu ataulizwa akiwa ndani ya kaburi. Fa amma almu'minu, ama muumini, fayaqulu, atasema Allahu rabbi, Allah ndio mola wangu mlezi, walislamu dini, na Uislamu ndio dini yangu ya haki, wanabii Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallama, na mtume Muhammad sallama ndiyo mtume wangu wa haki sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Utaona hapa tumetajiwa kwamba ataulizwa masuala haya matatu: man rabbuk wa ma dinuk man nabiyuk. Masuala haya matatu ataulizwa mja akiwa ndani ya kaburi. Na pengine tumezoea kuona kwamba tuna masuala mengi zaidi ya matatu mtu anaulizwa, na tunaambiwa baadhi ya vitabu na baadhi ya watu wanasema masuala zaidi ya matatu, ikiwemo nani ndugu zako, nani imamu wako, na mfano kama huo. Lakini wanazuoni watuambia riwaya ambayo imepokelewa ni sahihi, inazungumza masuala haya matatu ambayo tumeyazungumza, kwamba ni haya ndiyo ambayo yatakayoulizwa ndani ya kaburi. Yale bakia ukiyajibu haya, hayo ndio mengi miongoni mwa hayo ndio haya: nani ndugu zako, nani mtu, nani kiongozi wako, ambayo yanasemekana kwamba yapo, lakini hadithi au riwaya sahihi inasema haya matatu: man rabbuk, nani mola wako, ma dinuka, ni ipi dini yako, man nabiyuka, ni yupi mtume wako. Majibu mepesi sana, hakuna asiyejua katika sisi, rahisi kweli kweli. Ni majibu mazito sana haya. Iwapo hapa duniani hukuonesha kwamba wewe kweli Allah ni mola wako, hukuthamini dini yako Uislamu, hukumjua wala hukutenda haki katika kumfuata kidini mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huwezi kujibu maswala haya, itakuwa ni ngumu sana kuyajibu. Fayunadi munadin minas samai, ataita muhitaji kutoka mbinguni, an sadaqa abdi, ya kwamba amesema kweli mja wangu. Fa afrashuhu min aljanna, basi huyu mtandikeni godoro peponi. Fa afrashuhu min aljanna, mtandikeni godoro safi zuri kabisa, na mpumziko na kulala huko peponi. Anaambiwa hivi, wa albasuhu min aljanna, na mvisheni nguo rasmi za peponi, khudrun sundusin wa istabraq, nguo hariri nzito na nyepesi, ni rangi ya kijani, atavishwa katika wale watu wa peponi. Anaambia hivyo, wa albasuhu min aljanna waftahu lahu baban ila aljanna, na mfunguleni yeye mlango kuelekea peponi. Wayufsahu lahu fi qabri, na atafanyiwa upana, litapanuliwa kwa ajili yake kaburi lake, madda basari, upeo wa jicho lake. Wayufsahu lahu fi qabrihi madda albasari, na atapanuliwa kwa ajili yake, litapanuliwa kwa ajili ya kaburi lake upeo wa jicho lake. Anapomalizia kuona ndipo mwisho wa hilo kaburi lake. Kazikwa kwenye mwanandani mdogo sana, kabanwa, kapangiwa mawe pembeni, dongo kapangiwa sicheze huku na huku, lakini yeye kwa wema wake na namna Allah alivyompokea ameridhiwa na Allah tabaraka wa taala, basi huyu kaburi litatanuliwa Litakuwa pana kama unavyoona wewe umekaa sehemu kama hii vizuri kabisa. Sasa yeye na uoni wa jicho lake ndipo anapoishia kuona upana wa kaburi lake. Fayatihi min rauhil janna wa naimiha, atajiwa na ile harufu nzuri ya peponi, wa naimiha, na atajiwa na neema kutoka peponi. Rauhil janna, yani manukato mazuri yatokaye peponi yatamjia yeye, wa naimi, na neema zake, ma yasurru bih, kiasi ambacho yeye atakuwa ni mwenye kufurahi kwa neema hizo na kwa haya mafaraka anaipata akiwa hapo. Hata yakula, mpaka atasema rabbi, e ya rabbi aqimi saa, ya rabbi naomba kisimamishe kiama, kiama kisimame, kwa sababu neema ile naona neema kubwa sana, natamani kwenda kuishi nayo. Rabbi aqimi sala, aqimi saa, Mola naomba asimamishe kiama, hata arja ila ahli, mpaka mimi niende kwa watu wangu, kwa wenzangu. Wa yanqalibu ila ahlihi masurura, atakwenda kwa watu wake hali ya kuwa akiwa na furaha kubwa sana. Liannahu yara anna hunaka naiman ashad, yeye anaona huko kuna neema kubwa zaidi. Wa naimu janna, nazo neema za peponi, alati fiha ma la ainu raati, ndani ya pepo kuna mambo ambayo jicho halijapata kuona. Wala udhunu sami'atin, wala udhunun sami'ati, wala udhunu sami'atin, wala sikio, wala udhunun sami'ati, wala sikio lote kusikia. Wala khatara ala qalbi basharin, wala kupita katika moyo wa binadamu, yani kupitia kimawazo. Sasa ikakujia khatara ala qalbi bashari, kupita ni kimawazo katika moyo wa binadamu, hakuna cha peponi, hakuna mtu anayejua kilivyo. Wa amma ghairu lmuslimi, ama si kwa muislamu, kalmurtabi walkafiri, kama yule muislamu anaishi kwa shaka, na yote asiyekuwa na maarifa hawezi kuwa na yakini, ataishi kwa babaishia tu. Kwa hivyo yule muislamu almurtab, mwenye shaka, mnafiki, si mkweli, mwenye kuyumba hapa duniani, walkafir, na kafiri, fayaqulu, watasema idha suila, watakapoulizwa, ha ha, kainua mdomo, hana jawabu, analisema ha ha. Hayo ndo maneno atakayezungumza murtabun walkafir. Murtabu katika Uislamu na kafiri ndio yule kabisa alimkataa Mola kabisa. La adri, sijui. Samitu nnasa, nimewasikia watu, yaquluna shay'an, wanasema jambo fulani. Faqultu, mimi nikasema, lianna al-imana, kwani imani lam yadkhul ila qalbihi, imani haikuwahi kupenya kwenye moyo wake. Waliyadhu billahi, Allah tukinge na hilo. Samia faqala biduni imani, amesikia kisha akasema pasina kuwa na imani. Fayudhrabu, sasa huyu bwana atachezea na kupigwa na nini? Subhanallah, bimirzabba min hadidin, mirzabba min hadidin, atachezea mirzabba, mirzabba. Subhanallah, Warabu wanatumia neno mitraqa, mirzabba, mitraqa, mitraqa nyundo, nyundo hizi ambazo simple. Mjenzi wa nyumba kuna misumari ile ya bata, misumari wengine anachukua nyundo anagongea katika vitu ambavyo ni simple, msumari kwenda kwenye bati, kwenda kwenye mbao na sehemu laini laini, mitraka. Lakini sasa anapotaka kubomoa jabali huko milimani, kulibomoa ile jiwe, alipiga limonyoke, hawezi kutumia mitraka, uzani wake haulingani, chuma chake si kama strong kama kile. Anachukua sasa hiyo mizraba, hiyo ile nyundo kubwa ambalo kazi yake ni kupondea mawe na kubomoa mawe, kubomolea majabali huko kwenye majabali huko. Hiyo ndo mizraba inayotumika tena ya chuma, anapigwa nayo mtu akiwa ndani ya kaburi lake. Yakisemwa haya kama ndoto za Alinacha hivi, eh? Wenzetu walikuwa akilia sana, Abubakar Siddiq analia, yani yakini walikuwa nayo ni kubwa.
Uoni wao tofauti na sisi. Sisi kila ukiambiwa unaona kama kitu simple kabisa. Nini? Haki kuumizi, haki kushtui, haki kujengi uelewa mkubwa katika masuala haya. Waisi lau taalamuna ma a'lam, mngejua nayejua mimi. Mtume anaambia maswahaba maneno haya, Mtume akiyazungumza tu kwamba jamani, nyie mngeliyajua nayejua mimi, basi hakika la dhahiktum qalilan wala bakaitum kathira. Maswahaba kwikwi zinawaanguka. Anayesema nani na kwa nini akasema maneno kama hayo? Wanamjua daraja yake. Kwa hiyo kwikwi wanalia wakiongozwa na kiumbe Saidina Abubakar radhiallahu ta'ala anhu kwa kilio, hasa wanaposomewa na kuelezewa habari za kaburi. Sione simple, unamweka mwenzio, unaondoka na zako nyumbani, umemhifadhi. Fikiri Muislamu, hivi huyu ndugu yangu ambaye nimemstiri hapa atakuwa na hali gani? Ukiona ile sasa yakini imekuja, muombe sana kwa Allah tabaraka wa taala. Kama ni mja kuombeka, basi dua yako itamsaidia na wewe utakuja kuombewa. Hili ni hali ngumu sana. Atapigwa bimirzabati min hadidin, kwa nyundo kubwa lile la kubomolea mawe milimani la chuma. Fayasihu sayhatan, atatoa sauti kali. Fayasihu sayhatan, atapiga sauti huyo, sauti kali. Yasmauha kullu shay'in, sauti hiyo inasikilika na kila kitu, illa al-insanu, isipokuwa mwanadamu, yeye hasikii. Subhanallah, sijui kila wakala watu walisikia mshindo katika baadhi ya makaburi yaliyozikwa na watu katika Tanzania hii bara na visiwani. Wanasema mshikia mshindo mkubwa kweli kweli, hatari, watu wakashtuka. Kama wamesema kweli uongo sijui, wallahu alam, lakini ukweli kwamba sauti hii ni sauti kali, inasilikana na kila kitu, mwanadamu kafichwa, mwanadamu kafichwa. Sasa wakati mwingine kama tulivyo wanadamu, Allah anatuonesha kwamba ameamua binadamu hivi, lakini sometimes mwanadamu anazaliwa hana jicho moja, ana moja tu peke yake, au pua hana, na mdomo peke yake, au masikio sikio moja hana, inatokezea, au anazaliwa miguu hana. Kwa hivyo ikiwa sauti ya hasikii au hasikii yote, yani vitu vyote vinasikia, ila mwanadamu peke yake hasikii, sometimes inachomoza chomoza mara moja moja. Allah anatuwaidhi kupitia mazingira haya, ikaachika kidogo, ikasikia kwa sekunde kadhaa hivi, afu sikii tena. Sauti hii kila kitu kinasikia, kila kitu, illa al-insan, mwanadamu peke yake amezuiliwa, hasikii. Wayudayaqu alayhi qabruhu hatta takhtalifa adla'uhu, anabanwa huyo ndani ya kaburi lake. Wayudayaqu alayhi qabruhu, anabanwa yeye kwenye kaburi lake hilo, hatta takhtalifa adla'uhu, mpaka mbavu zake yeye zinapishana, moja huku ingine inakuja huku. Anafanywa hivyo akiwa ndani ya kaburi lake. Wayaqulu, na anasema sasa, ya Rabbi, e Mola wangu, la tuqimi saa, kiama usisimamishe. Kwa nini? Hali anaiona ile ya mbele yake ni kubwa kuliko ile. Kwa naomba kiama kisisimame, bora yale kuliko anayekuja baadaye ni mazito zaidi. Liannahu ya'lamu anna waraa hadha aladhabi, anna waraa hadha aladhabi ma huwa a'dhamu wa ashaddu minhu, anajua kwamba kilichokuwa baada ya adhabu hii ni adhabu adham, ni kubwa zaidi, wa ashaddu minhu, na ni adhabu ngumu kuliko hiyo. Hadhihi fitnatul mamati, huu ndo mtihani ambao mwanadamu wanaupata wakati wa kufa, kabla almaut wa baada almauti. Na huu ni baada almauti, ameshakufa, yuko ndani ya mwanandani, yuko ndani ya kaburi, anakumbana na mazingira kama haya yaliyokuwa mazito kabisa. Je, hivi hatuoni haja ya kuomba dua hii kwa Allah tabaraka wa taala? Shekhe anaeleta haya kuonesha uzito kwamba ewe mja, fursa ni hii. Mtume wako Ayajua haya, kaelimishwa na Mola mtukufu, anakwambia wewe ukimaliza atahiyatu na sala ya Mtume, basi falyataawadh amri, ajikinge kwa Allah subhanahu wa ta'ala na mambo manne haya. Shekhe ameleta hapa na kufanua ieleweke vizuri uzito wa dua ile, si dua ya kupuuzwa. Anasema shekhe, maelezo yangu hayo, undhuru Sunan Abi Daudi, angalia kitabu Sunan Abi Daudi, babu masalatu fil qabri, katika mlango wa masala ndani ya kaburi, ukurasa 4753, wa Musnad Ahmadi, na pia rejea kitabu cha Musnad Ahmadi juzu ya 4 ukurasa 287. Rejea kwa upambanuzi yapate maneno hayo. Wa min fitnati almasihi dajjali, sasa na ya Rabbi ni kinge na fitna almasihi ad-dajjali, mfutaji aliyekithiri kufuta na muongo. Masihi kufuta au masihi wanasema aliyepakwa mafuta, lakini masihi dajjali kwa hapa kufuta na muongo, dajjal. Sasa nani masihi dajjal? Almasihu dajjali huwa rajulun, ni kiumbe binadamu, mtu huyo, yabathuhu Allahu subhanahu wa ta'ala fi akhiri zamani, Allah atamleta mwisho wa zama. Yadai annahu rabbu, atadai kwamba yeye ni Mola. Wayajalu Allahu ta'ala ala yadayhi min al-umuri, na Allah atajalia kwake yeye miongoni mwa mambo ma tahsul bihi alfitnatul kubra, kupitia mambo hayo kutapatikana au kupitia kwake yeye huyo kutapatikana fitna kubwa sana. Hatta inau yati ila alqaumi, mpaka kiumbe huyo atakuja kuendea watu, faduuhum, atakuwa akiwalingania waende kwenye fikra yake aliyokuwa na yeye. Faidha stajabu lahu, watakapomwitikia viumbe hao yeye, amara samaa, ataiamrisha mbingu, faamtarati, mbingu itanyesheza mvua. Wa amara al-ardha, ataipa amri ardhi, faambatati, ardhi hapo hapo itatoa mimea, yeye atafanya kazi hiyo. Wayati ila alqaumi fad'uhum, basi anatoka hapo sasa anawaendea watu na kuanza kuwalingania kwenye itikadi hiyo ambayo yeye anayo. Wayati ila alqaumi, atawaendea watu, fad'uhum, na anawalingania, fayuraddiduna da'watahu, fayarudduna da'watahu, wao watakuwa wakirejesha, ni wakishindwa kuitikia wito wake. Fayarudduna da'watahu, watakuwa wakirejesha, wakikataa dawa yake. Fayasihuna mumhilina. Nimeruka? Sijaruka Sheikh. Almasih Dajjal huwa rajulun yab'athuhu Allahu subhanahu wa ta'ala fi akhir zamani yadai annahu rabbu. Masihi Dajjali ni kiumbe huyo Allah atamleta mwisho wa zama akidai kwamba yeye ni Mola. Wayajalu Allahu ta'ala, Allah atajalia kwa huyo bwana au kiumbe huyo, ala yadai, kupitia kwake yeye, min al-umuri, miongoni mwa mambo, ma tahsulu bihi alfitnatu alkubra, kwa mambo hayo kutapatikana fitna kubwa sana, mtihani mkubwa sana. Hatta innahu yati ila alqaumi fad'uuhum, atawaendea watu na kuwalingania. Faidha stajabu lahu amara as-samaa faamtarat, pindi watakapomwitikia ataipa amri mbingu na italeta mvua. Wa amara al-ardha faambatat, na ataiamrisha ardhi itatoa mimea. Wayati ila alqaumi fad'uuhum, atawaendea watu na atawalingania. Fayarudduna da'watahu, watarejesha dawa yake, hawataikubali dawa yake. Fayasihuna mumhilina, Watakuwa wakipiga zogo, wakipiga kitoa sauti, mumhilina, hali ya kuwa wakiwa wenye njaa, wakame, wanapiga kelele hali ya kuwa wahitaji. Mumhilina, wanapiga kelele wakiwa wanahitaji, manake hali zao ni duni, wanahitaji maji, wanahitaji wapate mimea, wapate nafaka, lakini hamna, ukame umekuwa mkubwa. Waliyadhu billah, Allah tukinge na mtihani huo. Watu wana shida na yeye anakuja na fikra hiyo na anafanya mambo hayo. Laisa indahum maun wala nabatun, hawana maji wala wana mmea. Wa hadhihi alfitnatu alazima, hii fitna ni kubwa sana. Yuftatanu biha umamun, watatainiwa kwa mtihani huo nyumati, umma la ya'lamuhum ila Allah, hakuna anayewajua hao isipokuwa ni Allah. Wayanju minha almu'min, atakayepasi hapo ni muumini. Liannahu qad kutiba baina ainaihi, kwani ujamaa ameandikwa baina ya macho yake mawili. Baina alainai, haya macho katikati hapa ameandikwa. Kaandikwa nini? Kafir bihurufin muqatta, kwa herufi ambazo zimekatika katika, yani moja baada ya nyingine, hazikuunganishwa. Hurufu muqatta ambazo zimekatwa, kwa maana hazikuunganishwa kwa pamoja, kwa maana kwa makaf mbali, fa mbali, ra mbali. Kwa hiyo kafiru, kaf mbali, fa ra mbali. Yaqra'uha kullu mu'minin, anasoma hapo kila muumini, alqari wa ghairu alqari, yule ambaye anaweza kusoma hati za Kiarabu na asiyeweza kusoma, lakini atasoma, madhali muumini ataweza kusoma. Wayama anna kullu fajirin, na atakuwa kipofu asiyawezi kuziona hizo kila aliyekuwa muovu. Kwa hiyo muumini akiziona anajua kutiba kafirun, basi hawezi kurubuniwa na bwana huyo, ashajua kwamba huyu mtu si. Ama yule ambaye fajir muovu, wa yama ana kullu fajirin, atakuwa kipofu na kuona hizo herufi kila aliyekuwa muovu, sawaun kana qarian au ghaira qarii, akiwa ni msomaji au si msomaji, anajua kusoma au hajui kusoma, hawezi kuona hizo. Fayaqau fi fitnatihi waliyadhu billah, ataingia kwenye mtihani wake huo. Fanayadhu billahi min dhalika, Allah tukinge na mtihani huo. Wayattakhidhuhu rabba min dunillah, atamfanya huyo kiumbe kuwa ni mola kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ma'ahu janna wa ma'ahu nar, huyo bwana anasema yana pepo na ana moto, lakin aljanna naru wa naru janna, lakini pepo ni moto na moto ni pepo. Kullu hadha min alfitnati allati yuriduha Allahu azza wa jalla bihikmatihi, yote haya ni mitihani ambayo Allah ameikusudia kuileta kwa hikma yake mwenye Allah tabaraka wa taala. Wayabqa hadha almasihu ad-dajjal fi al-ardh 40 yawman, huyu masihi dajjal atabakia katika hii dunia kwa muda wa siku 40. Al-yawmul awwal, siku ya kwanza kasana, siku moja hiyo ni sawa sawa na mwaka mzima. Kwa kama 40 nataka muda gani? Siku moja kasana, wewe unahesabu mwaka ndio siku moja hiyo. Yani 12 shahra, siku moja ni miezi 12. Wathani kashahri, na siku ya pili kama mwezi. Siku ya kwanza kama mwaka, siku ya pili kama mwezi. Wa thalith ka usbu'i, na siku ya tatu ni kama wiki, yani kadri siku zikienda zinapungua. Wa baqiyatul ayami kasairi ayamina, na siku zobakia kama siku zetu tukiacha usbu'i. Hadha almasihu, huyu ni masihi, baada an yabqa ala al-ardhi 40 yawman, baada ya kubakia katika dunia hii kwa siku 40, ala alwasfi alladhi dhakarahu an-nabiy sallama, katika namna ile ile ambayo ameitaja Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu watukufu Islam, siku hizo yupo duniani na sisi ndo tupo. Mungu atukinge. Allah, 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 anasema mwandishi, Allah ndo anajua ni watu aina gani anakuwa nao siku hiyo, anajua Allah. Jamani, kiama kesho, kiama kesho. Siku moja inahesabiwa huko ni miaka 1000 kwetu sisi. Tuna mwaka gani sasa hivi? 2000 na ngapi? 2021 eh?
Haijafika bado kesho. Huyu bwana wasfu wake kama alivyomweleza Mtume Muhammad sallama, yanzilu Isa ibn Maryama alayhi salatu wasalam min as-samai, wakati huo sasa atateremka Nabii Isa alayhi salatu wasalam kutoka mbinguni, fayaktulu hadha al-masih ad-dajjal, atakuja kumuua huyu masihi dajjal. Wayanzil Isa hakaman adla, atateremka Isa ni hakaman adla, muamuzi mwadilifu, msimamizi mwadilifu. La yakbalu ila al-islama, hakubali isipokuwa Uislamu, au al-qatl, kama utaki kufa. Wa man lam yuslim qatalahu, asislimu anauliwa mbali. Hadithi sahihi na Sahih Bukhari, angalia. Dua hiyo ukishamaliza kuiomba sasa, Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam wa min adhabi alqabr wa min fitnati almahya wal mamati wa min fitnati almasihi dajjal. Ukimaliza kuomba dua hiyo sasa, anasema thumma yad'u li nafsihi, kisha ataomba kwa nafsi yake, bima ahabba, kwa anachokipenda, min khairi dunia wal akhirah, miongoni mwa kheri za duniani na kheri za akhira. Rawahu an-Nasai min hadithi Abi Huraira radhiallahu ta'ala anhu. Bado una fursa dua hiyo ukimaliza kuomba dua nyingine mwenyewe unaitaka miongoni mwa kheri za duniani na akhera. Wenye dhiki hapo, tuna dhiki sote Waislamu, tuna dhiki sana, shida tunazo, kila mmoja kwa jambo lake ambalo limemkaa na analihitaji, basi amwombe Allah. Allah ndio kila kitu. Fad'u Allah bima shita, mwombe Allah utakavyo. Lianna mujarrad dua ibada, dua kama dua basi ni ibada, dua kama dua ni ibada mustaqilla. Kama qala taala, kama Allah aliposema waqala rabbukum, na amesema Mola wenu mlezi Allah, ud'uni astajib lakum, niombeni nitakuitikieni. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, wale wanaojivuna na kuniomba mimi Allah, sadkhuluna jahannama dakhirina, wataingia motoni hali ya kuwa ni madhalili. Wasimomba Allah, manake wao wana viburi, hawamtaki Mola, hawajui cheo chake, hawa sio. Kwa hiyo wataingia motoni hali ya kuwa ni madhalili, watu duni kabisa. Kunu kiradatan khasina, kweni kima mlikuwa madhalili, kwa sababu hamumtaki Mola, mnataka dunia yenu na kuuza kheri kwa thamani ndogo hapa duniani. Kwa hivyo kila mwanadamu aliyekuwa hamjui Allah basi hawezi kumwomba. Anayemjua Allah atamwomba sana. Wewe hapa duniani ukishajua fulani kwa nafasi yake na cheo chake, hakuna mwingine, nifuate huyu tu. Umemjua kwa sababu umemjua cheo chake. Sasa mbona unataka kujua cheo cha Mola mtukufu aliyekuumba Allah? Ukiona mtu mwingi kumwomba Allah, anarejea sana kwa Allah, analia sana kwa Allah, huyo anamjua Allah kweli kweli. Asiyemjua hana habari za kuomba, akaombe kitu gani? Kwa nini? Lakini anayemjua Mola, cheo chake, nafasi yake, uwezo wake, daima analia kwake, si kwa mwingine yote. Tuombe Allah tutafika katika leo inshallah taala. Tufike hapa leo inshallah.
Pepo itakuwa moto na moto utakuwa pepo. Maana daima ni wana pepo na wana moto, lakini moto utakuwa pepo na pepo itakuwa moto. Kwa mwisho
Ongeza nyingine ujibu pamoja, ongeza nyingine ujibu pamoja au
Eh? Ongeza, ongeza, ongeza.
Shekhe, swala zote tano zina kablia,
Naam.
Sijajibu.
Umesema ongeza nyingine afu tutajibu kwa pamoja.
Swala zote tano zina kablia, lakini hii swala moja imeingiana na wakati ambao kuwa umekatazwa kuswali wakati jua linachomoza na wakati jua linazama. Msikiti wetu baada ya adhana tunaweka muda wale wanaoswali kablia. Kuna baadhi ya misikiti inakuwa hawana utaratibu pengine kama huu wa baada ya adhana wakawapa fursa kuswali rakaa mbili zile. Sasa naizungumza misikiti hiyo pamoja na huu wetu. Unaweza ukaingia msikitini humu pengine kama saa 12 bado kama robo saa kuswali, kila anayeingia unamwona yeye anaswali, kila anayeingia unamwona anaswali mpaka ule wakati ule tuliokatazwa ule wamo watu wanaswali. Sasa Sasa kwa wakati mwingine unajiuliza anaswali tahiyatul masjid au anaswali kablia? Sasa swali langu linakuja, kama mtu anaswali kablia wakati ule ambao tunatazama, nini hukumu yake
Yani wakati gani huo?
wakati jua linazama?
Wakati gani sawa?
Maana magharibi jua likizama tu inaadhiniwa adhana. Sasa ukikaa msikitini humu, pengine jua ndio hilo unaliona linazama, wewe umo, kila anayekuja unamwona anaswali rakaa mbili. Sasa wewe unakuwa hujui kama anaswali kablia au baadia. Sasa nakusudia huyo anayekuwa anaswali kablia huyo, na wakati ule jua linazama na hatuna ule utaratibu, maanake kwamba baada ya adhana tunatoa dakika kidogo hivi za watu kuswali ni kablia, kwamba watu wanaingia tu, akifika yeye anaswali tu kablia, alafu anasubiri magharibi, na ikiwa jua wakati huo linazama itakuwaje hukumu yake?
Tayeb.
Huku anasema wayufsahu lahu fi qabrihi kullu basarin. Je, huo uone ambao kutanuliwa kaburi lake ni uone ambao wanaona hapa duniani ama ni ule ule wa akhira pale pale alipo? Swali la pili, hadithi qala Rasul sallallahu izaratul muslimi ila nisfu saqi wala harajun au la junahun fima bainahu wa baina al-ka'bayn fima kana asdafu min al-ka'bayn fa huwa fi an-nar. Bila shaka hapa shekhe, hili ni kosa kubwa sana kuvaa nguo ikavuka kifundo. Sasa kama ataswalisha shekhe hapo alafu suruali yake imevuka kifundo au kanzu imevuka kifundo, kosa kubwa, sisi tunamfuata vipi? Swala yetu ipo haipo?
Tayeb. Barakallahu fikum. Masala shaka mengi. Ya mwisho la tende.
Katika hiyo Masihi Dajjal, simulizi nyingine ndio kwamba ana jicho moja huko, alafu kwa wale ambao waumini atawapasua vichwa vyao wote hapa mpaka mwisho. Hii ni kauli iko vipi?
Tayeb. La mwisho la mwanzo. La mwisho. Haya, wanaosema na jicho moja kwa sababu unaambiwa kuna chongo. Sasa chongo pengine jicho moja lingine halioni, ni mwenyewe ndio linaona. Kauli hiyo ndio ipo ya chongo. Kwa hiyo maana wanakuja tafsiri, lakini uhalisia macho mawili alafu atakuwa na alama baina ya macho yake mawili, ana alama maalum ambayo inaonyesha huyu ni kafiri. Sawa, chukua kauli hiyo. Kwa baina ya macho mawili kuna jina kafiri limeandikwa. Sasa hiyo chongo ndio wanasema jicho moja, kwa maana jicho moja kwa alioni vile kilipo, lakini alioni kama alipo kwa jingine. Ushanifahamu eh? Swala la Sheikh Suleiman ambalo kaliuliza, alisema tumesema lakin aljannatu nar wa naru janna. Huyu bwana anakuja kuwadanganya watu na ana pepo na ana moto. Pepo kwa maana kwamba wanaomtii ndio wana pepo yenu hapa hii, wanaomwasi moto wao ni hapa huo. Kwa hiyo pepo yake yeye ukiamini, maana ndio umeingia motoni. Yaani pepo ndio moto na moto ndio pepo. Kwa hiyo unaikataa afa kasana kutia motoni, basi wewe unaenda wapi? Unaenda peponi, kwa sababu yeye amekuja kudanganya watu ili watu wapotee. Anawaahidi kwa pepo ambayo ni ya uongo. Kwa hiyo pepo ile anayoahidi watu kwamba ndo moto wenyewe sasa. Ndo pepo ni moto na moto ni pepo. Imefahamika hiyo eh? Hiyo ndo kauli ambayo shekhe aliuliza. Swala la shekhe, swala ya magharibi, tunaruhusiwa Waislamu tunapoingia msikitini tulete tahiyatu almasjid, tusali tahiyatu almasjid. Sasa swala lake shekhe, huyu mtu akiingia jua linachomoza, akiingia jua linazama, akiingia jua la utosi, akisali tahiyatu almasjid inakubalika? Swala liko hapo. Masuala kabla na baada tuache naye, lakini tuangalie hapo. Na kuna wengine wakija msikitini wanakuja baada ya adhana. Kwa hiyo akiingia adhana anaanza kuswali, huyo tumwachie. Hata kwa tatu masjid yake haina tatizo kwa mujibu wa swala ambalo kaliuliza. Swala lipo hapa, je, kuingia msikitini nyakati ambazo tumekazwa sisi kusali, jua la utosi, kuchomoza jua na wakati wa kuzama jua, halafu nikasali muda ule, vipi sala yangu mie? Inakubalika kwa mujibu wa sheria au haikubaliki? Si umefahamiana eh? Sheikh Omar. Uko wapi Sheikh Omar? Inakubalika tahiyatul masjid kusali wakati wote? Inakubalika? Adalilu ala dhalika?
Hadithi ya Mtume, wanapoingia msikitini.
Kainuliwa mtu ndani ya sala ya Ijumaa afanye nini?
Asali tahiyatul masjid. Kwa hiyo mwalimu atasali kablia ya swala magharibi. Tulizungumza siku moja hapa darasani, haina mashiko ya nguvu, isipokuwa ipo kauli kwamba sali ukitaka, sawa. Lakini tahiyatul masjid ni ibada ambayo tunaruhusiwa kusali wakati utakapoingia msikitini, muda utakaingia wewe utaingia msikitini utafanya mengineyo, ila sala maalum za kusali kipindi hicho hazitokuwepo, ndio tutokata sisi kuzitekeleza.
Shehe, samahani. Mimi siulizii tahiyatul masjid. Kwa sababu tahiyatul masjid sina wasiwasi nayo. Nauliza pale jua linazama, ikawa mtu anaswali kablia. Yaani mimi naingia msikitini na nuia naswali kablia, lakini na huku jua linazama. Nauliza hii kablia wakati jua linazama. Ndio siulizi tahiyatul masjid. Tahiyatul masjid najua wakati wote na
Huyu anayesali kwa maana kablia adhana ishasomwa,
kabla haijasomwa.
sasa hapo ni kosa, hapo huwezi kufanya hivyo.
Ndio nimeuliza, nimesema wasiwasi wangu. Kwa sababu ngoja sikiliza shehe. Shehe sikiliza. Nilipouliza nimeuliza hivi, kuna misikiti kama huwe tusie tumeweka utaratibu baada ya adhana tumeweka muda. Ina maana mtu anajua kabla nitaiswali baada ya adhana, lakini kuna misikiti haina utaratibu huo. Ina maana mtu akiingia tu anaona tu mimi nimeswali wakati magharibi sasa hivi tayari naswali kablia. Sasa swala langu lilikuja, yule anayekwenda msikitini kuswali kablia, lakini ile kablia yake ikakutana na time ambazo kwa jua linazama wakati tunakatazwa. Swala langu nauliza hapo, hii swala yake itasihi?
Mwalimu anayesema bwana, Waislamu wengi sisi ni watu wa kila wakala, tunafuata tu. Kamwona pengine mtu anasali tahiyatul masjid, akasema kumbe inafaa, kwa hiyo akapiga tahiyatul masjid, akapiga na nyingine. Shenifahamu, ndio swala anauliza bwana huyo. Kwa hiyo maana yeye akitaka kuingia msikitini kabla ya adhana, yeye asifanye chochote kabla ile, baada ya zake mbili za msikiti, basi asisubiri adhana. Baada ya adhana ndio anaweza kasali, lakini usisali kabla ya adhana. Ndio kielelezo kikubwa sisi kujua time, au sivyo? Adhana ikiadhiniwa muda sasa husika sala ushafanya nini? Ushafika, lakini sio kabla ya adhana. Naulizia kama umeingia pahala adhana hujui kama imesoma, ulizia. Ukishajua basi utatekeleza ibada kama kawaida. Swala la Sheikh aliuliza la nisfu saq, kwamba suna Mtume sallallahu alayhi wasallam imeonyesha kuvaa nguo mwanamme nisfu saqi, ikiwa pana budi basi isiwe chini ya kabu mbili. Kabu mbili ndio hizi za fundo hivi vidogo, isiende chini ya hapo. Swala lake sasa, je, iwapo mtu anasalisha imamu kavaa nguo isbali, manake kapita kwenye kabu mbili, vipi sala yetu sisi kwa imamu wa aina hiyo? Tuko pamoja eh? Katika kuelezea hadithi hii imekuja na kamio kubwa sana, ma asfala min alqabaini fahuwa finari, kwa chini ya kabu mbili basi ni motoni. Hadithi hii imeonyesha uzito wa namna ya Muislamu vazi lake liwe, aache kuvaa nguo ile kwa chini ya asili yake. Sababu nzuri ya hadithi hiyo kwamba pale Madina Mayahudi walikuwa na tabia moja mbaya sana na kiburi na jeuri kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila watu wakielekezwa basi wao wanafanya kwa jeuri hasa. Kwa hiyo ikaletwa hiyo. Sasa wanazuoni katika kufasiri hadithi hii wanasema ikiwa mimi sijavaa kwa lengo la kiburi na jeuri, sina tatizo, kwa sababu kuna swahaba mmoja alikuwa na miguu membamba, adhunu Abdullah bin Mas'udi, kwa hiyo akaruhusiwa nguo yake kuwa ndefu zaidi ya kaba mbili. Kwa hiyo hii ukichukua hadithi hii na ukichukua hii yaonesha wazi kwamba kama huna kiburi basi ukivaa kwa vile hamna tatizo. Lao ukiwa na kiburi kesi nyingine. Wanachukua katika lugha kama hiyo. Kwa maana hiyo sasa, kwa hukumu ya hadithi katika usuli ikisomwa kwamba haionyeshi kwamba sala itakuwa ni batili, ama tu itakuwa kuna makosa na kuna dhambi kwa nani? Kwa muhusika yule anayefanya vile. Ila Muislamu ukiona wewe uridhiki na imamu na mazingira kama hayo, pengine kaambiwa basi bado yuko vile vile, unaruhusa kutafuta msikiti mwingine usali msikiti ule, ili kuwa na, kwa sababu Muislamu anatakiwa na asiwe na shaka, afanye kitu kwa kuamini kwamba hapa mimi natarajia malipo kwa Allah Subhanahu. Shakufahamu vizuri sana, la ikraha fi din, hakuna kulazimishwa mtu katika dini. Kwa hiyo inaonekana kwamba huyu atakuja akhiri zamani, halafu atafanya haya, mtu atalingania Uislamu, asiyesilimu anamuua. Je, hii haikizani na sheria yetu ya Uislamu ambayo inasema mtu asilazimishwe katika dini? Swala la Sheikh liko katika mazingira kama hayo. Mwalimu kama ulivyosema, lakini kwa highlight kwamba Nabii Isa atakuja akhiri zamani, aliwahi kuwa mtume kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Maana atakuja zamani kama kielelezo cha akhiri zamani, kama vile ambavyo atavyokuja Masihi Dajali kudanganya watu wapotee, sawa, waingie kule, na huyu atakuja baadaye sasa kumuua huyu, halafu na kunini, kufanya nini, kuwalingania watu waje kwenye dini. Sasa huyu hatofautiani, lakini ni kielezo kama ni akhiri zamani itakuwa hivyo, kama ilivyokuwa Masihi Dajali atakuja na atalazimisha watu kwa nguvu na atadanganya watu kwa njia kama hiyo, atakayekuwa ni muumini basi na hapa ni vile vile, atakayepasi hapa ni nani? Ni muumini. Atakayefeli ambaye yule amekosa imani sahihi atafeli. Maana hiyo mazingira ya dhahiri kama atalazimisha, lakini kinachoonekana wazi kwamba yule atakayepasi kwa Masihi Dajali ndio atakayepasi hapa. Yule ambaye kafeli kule ndo kashafeli huku, ndo sio huyo. Sawa shekhe wangu. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Jazakumullahu khair.